Ningetaka siku ya leo mwanzo ni waambie pole kama pengine kuna mtu yeyote ambaye mambo yale yalimuudhi kwa sababu, ama matamshi yale, kwa sababu kulingana nasi hatukukusudia
Finally, mtazamaji wangu, gavana wa kaunti ya Nyeri, namzungumzia Mutahi Kahiga, samahani, imembidi aombe msamaha kwa Wakenya baada ya video yake moja kusambaa akitoa hotuba katika eneo la Kieni katika kaunti ya Nyeri akisherehekea kifo cha Raila Odinga, swala ambalo lilizua hali ya mtafaruku hapa nchini, wengi wakimkosoa vikali kwamba he was doing mockery and uttering disrespectful words towards Raila Odinga's death. Sitaki nizungumze mengi, nataka nikuchezee kanda hiyo ya video ikimwonyesha gavana huyo akiapologize na kuomba msamaha kwa kukosea wanajamii wa Kenya kwa ujumla na kuwatonesha kidonda baada ya yeye kuonekana kusherehekea na kumock kifo cha Raila Amolo Odinga ambaye ni shujaa hapa nchini. Chukua sekunde yako moja, piga subscription, turn on the notification bell on, like this video kama ni mara yako ya kwanza. Let's listen to what Mutahi Kahiga has said.
Matamshi ambapo yalizungumzwa kwa lugha ya Kikuyu, na nimefahamishwa kwamba yale maneno yamekuwa ya kuwakera watu wa kutoka jamii ya Maa. Ningetaka siku ya leo mwanzo ni waambie pole kama pengine kuna mtu yeyote ambaye mambo yale yalimuudhi kwa sababu, ama matamshi yale, kwa sababu kulingana nasi hatukukusudia kwa njia yoyote ile kumkera, kumkasirisha, kumkashifu mtu yeyote awe wa jamii yoyote kutoka taifa hili, na hasa hata watu kutoka jamii ya Maa ambao ni marafiki zetu. Kuna historia ndefu kati yetu na jinsi tunavyoishi pamoja, hasa ukikumbuka kutoka wakati ule wa zama, ukiangalia majina mengi ambayo yametokana hata kwetu, majina kama Wamaitha na mengine, yale yote yametokana na jamii ya Wamaa. Na kwa hivyo ningetaka niseme pole kwao wote kama kuna mtu ambaye ameudhika na yale maneno tuliyoyazungumza jana katika mazishi, na tuseme kwamba hatukukusudia kwa njia yoyote ile kumkera au kumkashifu mtu yoyote. Pia hatukutaka kumdhihaki yeyote. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba waweze.
Upande mwingine, chama cha ODM kikiongozwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga kimekemea vikali matamshi ya Mutahi Kahiga, kikisema kwamba Kahiga hayo si maneno yake, bali aliweza kutumwa na Bwana Rigathi Gachagua, na siku zote anamharibia ama anasherehekea kifo cha Raila Odinga akisema that handshake yake kati ya handshake iliyofanyika kati ya Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto ilisababisha basi eneo lile la Mlima Kenya kusahaulika kimaendeleo, na badala yake rais akachukua miradi na maendeleo katika kaunti au eneo lile la Nyanza. Wanga anasisitiza kuwa ni vibaya kumchafulia jina au kusherehekea kifo cha Raila Odinga ambaye ndiye nguzo yake, aliyemsaidia Kihika kisiasa, aliyemsaidia katika ulingo ule wa politics. Let's listen to what ODM has said as the Council of Governors have held a crisis meeting to discuss the altered words of disrespectful towards the late Raila Amolo Odinga. Je, council hii itachukua hatua gani? Lakini kabla ya hapo, let's listen to Gladys Wanga and ODM delegates, what they said or what they told the media today early morning.
We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus And whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who
Hiyo mtazamaji wangu, umesikia jinsi chama kile cha ODM delegates wamezungumza asubuhi ya leo baada ya maneno yake Kieni, sorry Mutahi Kahiga kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Wa Kenya politicians ma CS katika serikali wakikosoa vikali na kucondemn the words of Mutahi Kahiga, sorry. So Gladys Wanga amesema sasa leo hii, kuanzia leo kutakuwa any person, mtu yeyote ambaye yani mtu yeyote atakaye associate na Bwana Kahiga na Bwana Rigathi Gachagua hata kwa friend yao. So they have made a conclusion that Mutahi Kahiga and Rigathi Gachagua are their greatest enemies. Nakwambia hivi ndio ukabila unaanzaga. That's why wanasemanga ulimi ni kitu kidogo, lakini unaweza kuletea madhara makubwa. So mind what you speak, mind what you talk, where and why. Sasa mirindimo ya kisiasa imeanzishwa, huenda tukashuhudia another shift of a political crisis in Kenya. ODM ni side have decided that hawatawahi, wamejitenga kabisa. Sasa hawa Gachagua ana sasa angalia gavana huyu wa Nyeri Mutahi ameletea Gachagua shida. Gachagua amewekwa ndani eti Gachagua never mourned the death of Raila Amolo Odinga, yet Raila peke yake alienda mpaka kule Nyeri akahudhuria mazishi ya nduguye. Nadhani the purpose, the main agenda of our leaders, they should be in the forefront of uniting communities. Let's not be tribalistic. Uhasama huu wa kisiasa, uhasama wa kikabila mawili umeanzishwa, and this is a strong message that we are going to witness political crisis in Kenya. Sitaki nizungumze mengi. Mmesikia jinsi ODM imedeclare they alleged that Kahiga does not speak on himself rather than he speaks on behalf of Bwana Rigathi. Wanasema Gachagua ndo alimtuma. Haya, sisi hatujui. In another words, in another side, the Council of Governors are holding a crisis meeting to discuss the words of Mutahi Kahiga. So we don't know what will happen, but I'll be here to inform you nini ambacho kimeamuliwa kuhusiana na hali hii. Je, Wakenya watamsamea? Of course they can forgive, but they can't forget. Hizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.